Shalom, shalom. Pastor Samson hapa anaongea. Leo nimekuja na ujumbe unaosema kwamba anza upya. Anza upya. Maana yake nasikia ndani mwangu nikwambie kwamba anza upya, maana Mungu anaweza mambo yote. Maana Mungu anaweza kukusamehe tena. Maana Mungu anaweza kukuinua tena. Maana Mungu anaweza kukubariki tena. Yawezekana ulishapoteza baraka zako. Yawezekana ulifika mahali ukakata tamaa. Yawezekana umefika mahali umechoka. Yawezekana hauwezi kuendelea. Lakini nataka nikwambie siku ya leo kwamba anza upya. Nasikia ndani mwangu nikwambie kwanza kwamba anza upya. Haijalishi umeambiwa huwezi kusamehewa. Haijalishi umeambiwa ni mwenye dhambi sana. Lakini nasikia sauti inaniambia kwamba nikwambie kwamba anza upya na Bwana. Anza upya siku ya leo. Anza upya maisha yako ya kiroho. Kila mahali palipoharibika anza upya. Utaanza kwa kurejea kwenye toba. Utaanza kwa kuomba toba juu ya yale yote uliyoyafanya sio mpendeza Mungu. Na baada ya maombi ya toba utaenda kuanza upya tena safari ya imani. Utaenda kuanza upya, maana inawezekana. Kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Usikate tamaa hapo ulipo. Nasikia nikwambia kwamba usikate tamaa, anza upya na Bwana. Anza upya safari yako ya ushindi. Anza upya safari yako ya imani. Anza upya, maana kwa Mungu inawezekana. Petro anamwambia Yesu, mimi ni mwenye dhambi. Yesu anamwambia Petro, usiogope, nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Kuanzia leo nitakufanya kuwa mvuvi wa watu. Na wewe nakwambia jioni, usiogope. Bwana amenipa neno nikwambia kwamba anza upya. Bwana amenipa ujumbe nikwambia kwamba anza upya na Bwana, naye Mungu atakutetea, naye Mungu atakusaidia, naye Mungu atakupigania. Kama uko tayari kuanza upya, nyosha mkono wako juu, sema: E Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, nimekuja mbele zako na kuomba unisamehe. Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike kwa upya kwenye kitabu cha uzima wa milele, na unikumbuke katika ufalme wako utakapokuja. Bwana, usiniache. Ninatubu kwa moyo wangu wote, kwa akili yangu yote, kwa maarifa yangu yote, na kuomba unisamehe, na kuomba unihurumie, na kuomba unirehemu, na kuomba uniokoe, na kuomba unitakase. Niko tayari kuanza upya, na kuanzia leo nimezaliwa upya katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nimeomba nikiamini, amen. Kama umefuatisha sala hii kwa imani, nami kama mchungaji ambaye nimepewa jukumu la kuwapatanisha watu na Mungu, ambaye Yesu anasema watafuteni kondoo waliopotea, warejesheni katika zizi kondoo waliopotea. Nami nakwambia neno moja tu la msingi, nenda zako kwa amani na usitende dhambi tena, yasije kukupata makubwa kuliko haya. Na nikwambie tena, umesamehewa. Nenda kaanze upya safari yako na usirudi nyuma tena, maana Yesu yuko mlangoni. Baraka za Kristo ziwe juu yako. Roho ya kuyaweza yote leo kushinda zamani iwe ndani mwako, na kuanzia leo hautashindwa na chochote, bali utayashinda yote. Havitakuinamisha tena, bali vitainama mbele yako. Havitakuwa juu yako tena vya kukuharibu, bali utavikanyaga kwa miguu yako. Baraka za Kristo zikae juu yako. In the name of Jesus Christ, say amen, amen, amen. Sema amina, amina, amina. Mungu akubariki na imekuwa kwako. Amen.